Mwamuzi aliochezesha kule baada ya mechi kwisha anapiga miayo kala nondo Mbeya City na Yanga.
Bwana Omari Mdoe.
Kala chuma. Mwamuzi aliochezesha mechi ya Azam na JKT naye chuma kimemkuta kwa kushindwa kutafsiri vizuri sheria 17.
Chuma.
Naona kamati haitaki masiara this time.
Kwa hiyo ni mechi hizo tu ndo hazijatafsiriwa vizuri.
Sasa si ndio zenye kelele. Sasa nyingine nani kapiga kelele kalalamikia mechi nyingine.
Wengine wakipiga kelele unaongeza sauti ya redio usimsikie, au unavaa earphone kabisa.
Kwa hiyo maamuzi kadhaa yametoka, mengine Njenge
Ya, Ibrahim Bacca amefungiwa michezo mitano kwa sababu ya
amesimamishwa mechi 5. Sasa mimi najiuliza kitu kimoja. Mathalan pale mwamuzi angempa kadi nyekundu Ibrahim Bacca, angekaa mechi ngapi? Si mechi mbili straight red card eh?
Straight red card kwa nani? Kwa taratibu, yaani tukio pia au kamati inakaa kama ni adhabu ni tukio ambalo liko linataka kutoka nje ya mchezo, huwa wanaliangalia,
Au adhabu inaangaliwa na tukio? Ndio adhabu inaenda ya ziada inakuwa.
ya inakuwa ziada kuonya hayo matukio yasije yakaingia mchezoni. Kwa mfano umempiga mtu, unapewa kweli kadi nyekundu, lakini kuna adhabu ingine itafuata.
Lakini utapewa na adhabu nyingine.
Yeah.
Sema kwa matukio ambayo yameadhibiwa mechi 5, mimi nadhani inawezekana watu wanafanya kazi kwa yani wakiwa na hasira sana, kwa sababu ukiangalia hata tukio la mchezaji wa JKT ambaye alimfanyia Mohamed Bakari, ambaye alimfanyia Lusajo, yani ni tukio la mchezo, haliko nje ya mchezo, kwa sababu wote walikuwa wanawahi mpira.
Yule Mohamed Bakari Lusajo ya. Yeah.
Sasa bahati mbaya ukawahi mguu pia kukanyaga
Yani yule kawai kautoa mpira, yule kakanyaga mguu, na hata ukimuona wakati anakanyaga anajaribu kupunguza uzito usiende, kwa sababu tayari alishaona mpira ameukosa.
ili asikandamize zaidi. Ushaondoka.
Si kwamba mtu alikuwa tu ameacha mpira akamrukia.
Kwa kuna tukio la moment ambayo
Yani kwa mtu ambaye amecheza mpira anaweza kuliona na kuona kwamba pale ilikuwa ni tukio la mchezo na hizi ni faul zinatokea. Yes, ni kosa, alipaswa kuadhibiwa red card kwa sababu ile wanasema ameshindwa kuwa makini kwenye matukio yake.
Amecheza mchezo hatarishi.
Yani amehatarisha maisha ya mwenzie ndani ya mchezo. Lakini sasa ukimwadhibu kama mtu ambaye alikuwa anapigana kiwanjani,
Unakosea sio sawa.
yani unakuwa umetumia sana, yani silaha kubwa sana kuua kiumbe ambacho ungeweza hata kukifinya na vidole vyako viwili.
Unajua kuna
Kwa hiyo manake at least ingekuwa ni adhabu ambayo inashabihiana na pengine angeweza kuonyeshwa kadi nyekundu.
Yani kwamba kwa sababu mwamuzi alishindwa kumpa kadi nyekundu,
Mechi mbili. Yeah.
kwa tunakupa adhabu ya kadi nyekundu.
huyu atatumikia adhabu ya kadi nyekundu.
Kadi nyekundu. Sasa yeye anatumikia adhabu kama mtu kamtia mtu kichwa, kampiga mtu ngumi. Au mtu kadogo kaenda kakata mpira kwa kule yuko anakata.
Yani kama ametoka kabisa kwenye utaratibu wa mpira, wakati wale wote walikuwa wanawania
Kwenye utaratibu wa kimchezo.
Kamati na hasira.
ule mpira.
At least tukio la Ibrahim Bacca kidogo, kwa sababu unajua lile la Bacca ni ile kama Bruce Lee hivi.
Baka si alitimba kabisa kwenye paja ya mtu katimba afu ndo anapiga mpira.
Kwa hiyo unaelewa kupewa adhabu ya mechi tano kutokana na namna ambavyo scenario ilikuwa tofauti na ile ya kugombea mpira. Lakini nadhani kwa sababu nakumbuka tarehe 5 mwezi Septemba, rais wa shirikisho la soka nchini TFF Wallace Karia alifanya, nafikiri alikuwa na mkutano mmoja na
Yeah.
Alikuwa anafunga semina ya waamuzi nafikiri.
waamuzi, alikuwa anafunga semina ya waamuzi, na alizungumza namna ambavyo msimu huu hakutokuwa na maskhara na hakutokuwa na kuchekewa kwa mwamuzi, hakuna busara.
Na hakuna busara.
Alisisitiza hilo kidogo kwa ajili ya kuwafanya waamuzi waelewe kwamba huu msimu mambo yanatakiwa kuwa tofauti, yale madudu ya msimu uliopita yasionekane. Kwa hiyo inawezekana labda ndio maana tumeshuhudia adhabu kali sana zikitolewa kwenye hii mizunguko michache ya kwanza, kuanzia sio tu kwa wachezaji, hata kwa waamuzi, kwa sababu waamuzi wawili hao ambao wamepigwa hiyo rungu la michezo mitano, mizunguko mitano ya ligi kutotumika.
Yeah.
Ni ishara tosha kwamba kuna namna ambavyo hasira ambazo Kiemba walizozisema labda wanaoamua wakiwa na hasira, hata kwenye hili eneo la kuwapiga vyuma hawa waamuzi inaashiria hivyo. Kwa hiyo inawezekana sio hasira, labda pia ni kumuonyesha rais wa shirikisho la mpira kwamba
As this time tuko serious.
tunapita kwenye ile njia ambayo umetuelekeza kwamba tunatakiwa tuwe serious, Kuhakikisha
Sawa.
Sasa
tuna
Kwa nini mechi za sare? Kwa nini mechi za sare? Hizi timu zimecheza na zikashinda, yani kulikuwa hakuna matatizo.
kwenye ushindi hakutokei matatizo, hata yakitokea yanapotea, yanakuwa yanafyonzwa.
Yaani Yanga amecheza ameshinda, hakukuwa na tatizo. Azam amecheza ameshinda, hakukuwa na tatizo.
Hakukuwa na tatizo Kiemba.
Kwa waamuzi, mimi sisemei ile la wale wachezaji kupata kwa waamuzi.
Hakukuwa na tatizo. Kwa waamuzi. Hakukuwa na tatizo.
Simba kashinda mechi zote mbili, hamna tatizo.
Sasa kama wenye
Hakukuwa na tatizo.
Au wanaotakiwa kulalamika.
nguvu wanashinda.
Wewe kama umeliona Kiemba tuseme.
Au wanaotakiwa kulalamika hajalalamika.
Sasa.
Kwa sababu kashapata pointi 3.
Sasa wewe una pointi 3 unalalamika nini?
Ndio maana nadhani ukitazama hizo adhabu za nimekumbuka kuna tukio nafikiri mechi ya Mtibwa Sugar alikuwa anacheza na nani? Moja ya mechi nadhani nalikumbuka tukio la mchezaji mmoja wa Mtibwa ambaye alitokaga Azam. Nadhani ndo nahodha wao sasa hivi Mtibwa.
Nani? Masai.
Masai. Niliona moja ya tukio ambalo alikwenda kumkanyaga vibaya sana mchezaji wa timu ya pili, na sijaona kama Masai amepewa adhabu ya
Yaani
Au hiyo kamati waliangalia hiyo mechi?
kamati yenyewe hamna aliyekaa kwenye hiyo mechi.
sababu naikumbuka hiyo mechi. Nafikiri ilikuwa Mtibwa kama sikosei na Mashujaa, kama kumbukumbu zangu zitakuwa ziko sawa.
Kamati inaangalia mechi chache sana.
Niliona kulikuwa kuna tukio la namna hiyo ambalo
Alafu
Pamba na TRA kulikuwa kuna matukio mengi sana ambayo mwamuzi alishindwa kuyatafsiri, baadhi za faul, mechi kuisha bila kadi nyekundu.
lakini anapeta mpaka sasa hajaguswa.
Kwa
Sasa nani alilalamika?
hajaguswa.
Pamba alilalamika?
Yaani kwani ni wanalalamika au kamati na yenyewe inangamua changamoto?
Kamati inachagua mechi za kuangalia kamati. Sasa mechi ya Pamba na nani na nani na TRA, na wewe mwanakamati apoteze muda wake atazame mechi hiyo.
Na TRA
Hizi huko ambazo zinaweza kufukuzisha kazi ndio wanatazama hizi.
Sasa kama sasa jambo
Kwa masala tunakwambia huyu hatumtaki.
na za sare
Si ndio hizo sasa?
na mimi nakwambia ukweli ni kwamba kamati inatazama malalamiko.
kwa sababu za ushindi.
Yaani kitu cha uhakika ni iko kwamba kamati inaangalia kama hakuna kilicholalamikiwa wanaendelea na maisha yao.
Ikiwa hawawezi kutoa maamuzi.
Kwa sababu
Sasa wewe kama umetazama mechi si unaweza ukaona.
Hivyo unategemea wale wanakamati wanatazama mechi hizo na watatazamaje mechi hizo?
kuna
Sasa unaamuaje?
Bahati nzuri mechi zote zinakuwa
mechi imepangwa saa 8 mchana Kiemba.
kwa sababu hakuna,
Mtu wa kamati mwenyewe ana shughuli zingine za kufanya muda huo.
Shana review mechi zinarudiwa bana.
lakini wana access, wana mechi nzima
Saa 4 usiku
Inarudia saa 4 usiku, saa 5 anarudia mechi.
kuitazama pale.
watu kuna access ya kuangalia sehemu zote. Yaani Azam wamerahisisha sana hivyo vitu.
Sehemu zote.
Sasa unachomwambia mwanakamati wewe unaweza.
Yaani wanakamati waanze kwa sababu watatakiwa kuamua.
Kufuatilia mechi kwa mechi.
Wameshaamua kwenye sasa timu baadhi imecheza mechi 3. Wao wameamua raundi ambayo Yanga Azam wametoa sare.
Ndio wamekuja zile nyingine zile.
Yaani na uhakika kama Simba naye angekuwa na sare, mwamuzi angetafutwa. Lakini Simba kashashinda mechi zake mbili. Fresh wako comfortable.
Kwa hiyo ndio maana hakuna adhabu yoyote kuhusu
Hakuna
Simba mechi zake zote mbili hamna shida.
mechi ya ni mechi ziko clean kwa sababu kilichotakiwa kutokea ndicho kilichotokea.
Clean. Yaani mambo yanaenda smoothly.
apige mtu kelele. Sasa atapiga kelele nani? Tunaangalia za kupiga kelele. Skemba katoa mfano mechi ya nani ya nani TRA na
TRA na Pamba.
Hiyo ya Mtibwa ninayokuambia
sasa wamekuja hii ya Lusajo, kwa ndio kama kosa alofanya huyo, si ndio kama alofanya Lusajo.
Yeah.
ni scenario inayofanana kabisa.
Kwa hiyo wakati mwingine wawe fair basi kama wanapitia hizo mechi zote.
Wasipange madaraja ya wachezaji. Ni makosa yaadhibiwe kwenye mechi yoyote.
Mechi yoyote isiangaliwe mechi hii na inashawishi watu wengi kuifuatilia mechi hii haina. Lakini kingine kamati, kuna mimi naona kwenye video vya kidijitali kuna watu wanazungumzia habari ya Gamondi na Singida. Wanasema Gamondi wakati anaondoka, anaondolewa Yanga, anatoka Yanga, Gamondi alitoka akiwa na adhabu ya kutumikia mechi 3 na faini ya fedha milioni 2.
Ni kweli.
Ile fedha milioni 2 Yanga ilikatwa zile mechi ya kutumikia, kakaa kwenye benchi la Singida mechi 3, ana sifa hiyo. Je, hizi mechi wameangalia? Ile ni sawa sawa na mchezaji ana kadi nyekundu afu anachezeshwa, ndio ile maana yake.
Au kamati ni mpya inadili na mambo ya msimu.
Au kwa marefu hapo. Haijui, haina kumbukumbu. Kumbukumbu haturudini kwenye kumbukumbu. Gamondi alitumikia adhabu zake za kutokaa kwenye bench kwa mechi 3.
Kwa sababu unajua wakati ile adhabu inakuja kutolewa tayari ilikuwa barua ya Yanga kuachana na Gamondi
Leo
Imesha
imeshatoka.
Ishatoka.
ya.
Kwa hiyo Gamondi hajapata wasaa wa kutumikia adhabu ambayo aliipata.
wa kutumikia mechi tatu
Na ndio maana mchezaji anaweza kupata adhabu kwenye World Cup akaja akapaka kwenye qualification huku the World Cup akaitumikia.
akaitumikia. Si Soa, si huyu Soa
Kwani Jonathan Sowah kaondoka na adhabu yake ya msimu uliopita
Yeah.
kashindwa kucheza ngao ya jamii.
iliyofanya kaikosa ngao ya jamii.
Kwa hiyo kamati tunawapeni task hiyo, Gamondi na utumikiaji wa mechi tatu, na kashakaa kwenye benchi la Singida katika mechi tatu, mechi mbili za ligi.
Mechi mbili za ligi.
Kazi kwenu.
Inawezekana labda
Kamati mpya.
Manake Singida imenufaika na kocha ambaye anatakiwa atumikie adhabu,
labda unaweza hapo unaweza ukasemaje? Labda inaweza ikaingia ile ya kwa Singida wao wanaweza wakawekewa kile kipengele kilichomfanya hapana, Dodo.
au makocha haiwahusu. Unachagua mechi za kutumikia.
Huwezi kuchagua bwana. Baya.
Dodoma amemtumia kocha ambaye hana sifa.
Nafikiri hana sifa, ndio nafikiria kwamba
Wamekula kila mechi milioni 5. Ndio ile imekuta milioni 15 ile.
ya milioni 15 ile.
Sasa yule sio kwamba ana sifa. Gamondi ana sifa ya kukaa kwenye benchi. Ana adhabu ya mmenufaika, hakutakiwa kufanya kazi.
Maana yake mmenufaika na mtu ambaye hakutakiwa kufanya kazi.
Yaani nyinyi yani mwalimu wa adhabu, baki lengo la adhabu ni kumminya mtu kidogo.
Kamati na hii na bodi mnalitazamaje?
Kwa hiyo mwalimu wa adhabu ameipuuza.
Inawezekana, lakini nawaelewa kamati kusahau. Inawezekana wamesahau.
Warudi.
Kwa namna msimu uliopita walivyomalizika ulikuwa una vitu vingi sana ambavyo ukiwa kama mwanakamati
Vitu vilifutika.
una haki ya kusahau vitu vingi.
Kwa hiyo
Hatucheze, tunacheza, cheza mechi itapangwa baadaye mpaka ligi inaisha.
inawezekana. Kwa hiyo kamati tunawakumbusha hizi pointi 6 za Singida, vipi wamemtumia mtu ambaye hajatumikia adhabu ya kukaa kwenye benchi?
Alafu tutaangalia na kanuni zinasemaje pia.
Kanuni si moja, kanuni inakwambia kabisa ambaye umepata kama kadi nyekundu, hasa kanuni zinatoa adhabu gani? Faini au watu wanagonga point? Ndio hapo sasa ambazo kanuni wanaangalia. Lakini yule sio kwamba ana sifa kama alivyokuwa Dodoma Jiji. Huyu kakidhi sifa ya kukaa kwenye benchi anayo, ila alikuwa kwenye adhabu.
Yeah.
Sawa sana mchezaji ana kadi nyekundu, umemchezesha. Matokeo yanakuwaje? Point unapoteza na mnakula na faini ya fedha.
Unapoteza. Na ukimchezesha mchezaji ambaye hajasajiliwa.
Hajasajiliwa. Hivyo hivyo.
Sasa mbona Dodoma amepigwa fine?
Wamepigwa faini kwani kocha?
Wamemweka kocha ambaye kama unataka Singida waondolewe pointi.
Kwani kocha Dodoma Jiji hajasajiliwa au ana vigezo?
Hana vigezo. Hana vigezo na maana hajasajiliwa.
Sasa kutokuwa na vigezo yake si hujasajiliwa.
Wale wamedanganya, inawezekana.
Kama unataka Gamondi haikosti team point, basi Dodoma Jiji nao.
Wale inawezekana walidanganya.
Kwamba ana vigezo alafu akaana.
Yani unajua hapo kuna vitu viwili tofauti. Kocha yule wa Dodoma Jiji hana adhabu. Sijui mnanielewa sijui.
Ila hana sifa.
Lakini hana sifa za kuwa kwenye benchi.
Ana sifa za kuwa pale kwenye benchi. Huyu ana adhabu.
Sifa anazo.
Sifa anazo. Huyu ana adhabu.
Manake kwa kifupi wote wawili wamepoteza sifa ya kuwa kwenye benchi. Huyu ambaye ana sifa lakini ana adhabu. Kitendo cha kuwa na adhabu manake tayari amekosa sifa ya kuhusika kwenye mchezo husika. Kwa hiyo
Kwa hiyo kama unataka watumike kama wachezaji, basi na Dodoma nao wamemchezesha mchezaji ambaye hajaingia kwenye mifumo.
Watajua. Wao watajua sasa. Mbivu na mbichi. Nini ambacho nataka kufanya. Bana, kabla tuja kwenda kutazama taarifa